Hujambo mwana Nakivona popote pale ulipo, karibu sana kwenye News Sport ya Nakivona Media, na utakuwa nami Rashid Mchome, the heavyweight champion. Kubwa zaidi ni waraka ambao umetolewa kwa Simba Sport Club kuto kuingiza mashabiki katika kile ambacho walikifanya Disemba 15 dhidi ya CS Sfaxien katika vurugu ambazo zilitokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Mengi ya mashabiki yakawa wanazungumza pamoja na wanachama wakiomba viendelee kuuzwa tiketi ambazo zilikuwa zimeanzwa kuuzwa, lakini pia wengine wakaomba uwepo utaratibu ama namba ya kuendelea kutuma michango yao ili kuisaidia club kuhakikisha wanakwenda kulilipa deni ambalo wao ndio masababisho wakubwa. Ahmed Ally leo asubuhi amekuja na tamko kama ifuatavyo, anasema baada ya kupokea hukumu ya CAF kuhusu kufungiwa kwa mashabiki katika mchezo wetu dhidi ya Constantine, kumekuwa na mawazo mengi kwa mashabiki. Wapo wanaosema tiketi ziendelee kuuzwa ambao ni wanasimba, wengine wanasema klabu iendelee na utaratibu iandae utaratibu maalum wa watu kuchangia ili kupunguza mzigo wa adhabu ya faini, na wengine wamesisitiza iandaliwe sehemu maalum wanasimba wakutane ili waangalie mechi yao kwa pamoja. Kwanza niseme nimefurahishwa na fikra za wanasimba kuchukua hili kuwa ni tatizo letu sote na tuko tayari kulitatua kwa pamoja. Pili, ni waombe wanasimba tutulie wakati huu ambao viongozi wetu wakiangalia namna sahihi ya kuliendea jambo hili. Tatu, ni watoe hofu wanasimba kwa adhabu yetu inayohusu mechi moja ya Jumapili ya mechi ya Jumapili robo fainali, tutaendelea na utaratibu wetu kama kawaida wa kwenda uwanjani. Ameendelea na kusema nichukue fursa hii kuwapa pole mashabiki wote ambao tumeumizwa na kadhia hii iliyotokea kwa mara ya kwanza katika sehemu ya maisha yetu. Lakini mwisho akasema, mwisho kabisa, ili kuepuka kupata maumivu kama haya ya kukosa kuiona live timu yetu ikicheza mchezo muhimu kama huu, hatuna budi sisi kama mashabiki tujifunze kupitia sakata hili lisijirudie tena. Akamaliza, nguvu moja, ubaya ubwela. Haya ni maneno ya afisa habari ya meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally mara baada ya mengi ambayo alikuwa anazungumzwa, na kubwa zaidi ni kile ambacho kinaombwa na mashabiki pamoja na wanachama kwamba waendelee kuchangia sehemu ya malipo, lakini pia ama tiketi ziendelee kuuzwa kama ambavyo zilianzwa kuuzwa ili kuhakikisha na wao wanakuwa sehemu ya kulipia ile faini ambao wao wamepigwa. Lakini kubwa zaidi, Ahmed Ally ametoa msisitizo na kuwaonya mashabiki wasirudie hili liwe funzo kwao. Mimi naitwa Rashid Mchome, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunafahamika kama Nakivona Media pale Instagram, lakini hapa hakikisha una subscribe, like pamoja na kucomment, usisahau kushare ila kila mtu aweze kuona tamko la msemaji wa Ahmed Ally Nakivona Media. Tumechagua kukuhabarisha.